Movie inaanza na Oluwalokomi. Huyu jamaa ni msomi ambaye ana elimu yake kubwa tu hapo alipo. Na baada ya kumaliza chuo miaka kadhaa iliyopita, leo ndo amepata interview yake ya kwanza ya kazi kwenye kampuni fulani hivi, tutaifahamu hapo mbele. Sasa akiwa hapa, Oluwalokomi alikuwa na furaha sana. Akawa anajaribu pia kujiuliza maswali na kujijibu kama vile yupo kwenye chumba cha interview. Na jamaa anaamini kwamba yeye ni bora kuliko mtu yoyote yule na ataweza kupata hiyo kazi. Baada ya kujiandaa alitoka nje akampigia rafiki yake na akamwambia ndo anaelekea sasa hivi kwenye interview. Mshikaji wake akamtakia tu interview njema na ana uhakika kwamba atapata hiyo kazi. Baada ya pale mshikaji akatoka. Sasa kama nilivyosema hapo awali, mshikaji ni msomi. Kwa kipindi ambacho hakuwa na kazi alikuwa akifundisha tuition watoto hapo mtaani na anajulikana kama teacher. Basi huku mtaani mshikaji alikutana na Mama T. Sasa huyu mama mtoto wake ni mmoja kati ya watoto ambao huyu mshikaji huwa anawafundisha tuition. Na hapa akawa anamkumbusha baadhi ya mambo kwamba wanatakiwa warudi tena kuendelea kusoma, maana mtoto wake ni kama haeleweki hivi. Sasa huyu mama akawa anahisi kwamba huenda hata mtoto wake amerogwa. Jamaa akamwambia kwamba Mama T, kosa ambalo wengi wetu tunalifanya ni kufanya kila jambo liwe la kiroho. Mama T akajibu akasema hapana, sio hivyo. Asali inapobarikiwa katika kanisa la mbinguni huwa na nguvu kubwa kwenye akili. Sijui nini kinachomsababishia matatizo mwanangu, huenda ni upande wa ukoo wa baba yake. Sasa ndugu zangu, kabla hujafika mbali, ningependa niwaambie kwamba watu wengi huwa tunapitia matatizo mengi na hatujui chanzo chake ni kipi. Hivyo niseme tu tuheshimiane, tuheshimu wakubwa, tuheshimu wadogo, hata kama una elimu kiasi gani, heshimu kila mtu unayemuona. Utanielewa tu baada ya dakika chache hapo mbele namaanisha nini. Uendelea kuifuatilia hii story, utagundua kitu fulani hivi. Huenda kitakusaidia au utamsaidia rafiki yako au utamsaidia mtu yeyote yule ambaye atapata matatizo kama ya huyu mshikaji. Upande wa pili kuna familia ya mama na binti yake. Huyu binti jina lake ni Jade. Mama akawa anamuuliza binti yake kwamba huyo kijana ambaye ulisema utakuja kumtambulisha ni nani? Jade akajibu akasema ni rafiki tu. Mama alicheka sana. Mama akauliza ehe, kwa hiyo lini anakuja sasa? Jade akasema kwamba weekend hii atakuja. Basi mama akawa anasema yeye anataka amuone tu, na bila shaka huyu mtu ambaye tutakuwa tunamuongelea hapa atakuwa ni Oluwalokomi. Basi baada ya pale mama na binti yake wakawa wanataniana tu. Binti akawa anajichekesha sana pale. Upande wa pili kwenye hii kampuni interview ikawa inaendelea. Huyu binti akaja akamwambia wewe ndo mtu unayefuata eh? Basi unaweza ukaingia ndani. Alikuwa ni Oluwalokomi. Sasa pause kwanza. Umeona nguo alizozivaa Oluwalokomi sasa hivi na nguo ambazo alizivaa kipindi anatoka kwake ni nguo tofauti kabisa. Sio makosa ya movie ila ni sehemu ya hadithi. Utanielewa baada ya dakika chache. Oluwalokomi alivyoingia huku ndani, washikaji wakasema okay, tuanze sasa. Wakamuuliza swali la kwanza, ni kwa nini unaamini unafaa zaidi kwenye hii nafasi? Oluwalokomi akajibu akasema kwamba ningependa kusema kwamba misingi yangu ya kitaaluma imenipa misingi imara katika uchambuzi wa mienendo na kujenga mifano ya kifedha. Umesema? Rudia, unaweza ukasema ulichokisema hapo awali. Jamaa akasema ndio, naweza nikarudia. Nimesema kwamba ninaamini kwenye msingi wangu wa kitaaluma umenipa msingi imara katika kuchambua mienendo na kujenga mifano ya kifedha. Mzee akamwambia Oluwalokomi eni, unaonekana kama uelewi ni swali gani tunalokuuliza, si ndio? Basi huyu mzee ikabidi amuulize lile swali tena. Mzee akamuuliza, kwa nini unafikiri wewe ndio mgombea bora zaidi wa hii nafasi? Oluwalokomi akajibu, mbona tunarudia kitu kile kile? Nishajibu hilo swali. Kwanza sikia, hii sio siri tena. Ninyi ni matapeli tu. Mnawadanganya watu kila mahali ndani ya hii kampuni. Ukweli umeanza kuvuja sasa na yote huko nje yanajulikana sasa. Udada akauliza unasema nini? Ah, mnajifanya tu. Hakuna kitu kingine. Kwanza mnaongopa tu. Na nikupoteza tu muda mimi kuwa hapa. Kwanza kampuni yenyewe mimi sijaipenda na siwezi kufanya kazi kwenye hii kampuni. Yaani ni bora hata ningefanya kazi kwenye hospitali ya watu ambao wana akili kama mfanya usafi tu. Wale mabosi wakawa wanamshangaa. Mshikaji akawa anacheka mno. Afu baada ya sekunde kadhaa ni kama akili ikamrudi. Akauliza, kiongozi, kila kitu kipo sawa? Wakamwambia si ndio tunatakiwa tukuulize swali kwamba kila kitu kipo sawa kwako? Jamaa akauliza, samani, kuna kitu kimeenda vibaya? Wakamwambia ndio, kila kitu ni kibaya. Umesema kabisa kwa mdomo wako kwamba kufanya kazi hapa ni kupoteza muda tu. Sasa nisikilize tafadhali, naomba uondoke kwenye ofisi yangu na usisahau kutumia dawa zako vile vile, sawa? Jamaa akamwambia mbona mimi nipo sawa na sihitaji madawa yoyote yale. Wakamwambia kitu kingine bila kusahau, umesema kwamba kampuni yetu sisi ni matapeli, si ndio? Jamaa akasema sasa sio hivyo nilivyosema. Hii kampuni ni moja kati ya makampuni ambayo ni wa kweli kabisa. Washikaji wakamfukuza. Mshikaji aliwaomba sana, lakini washikaji wakabaki kwenye msimamo wao wakamfukuza tu. Sasa najua inachanganya kidogo. Ukirudi nyuma dakika chache, Oluwalokomi alivyoingia kwenye ofisi alikuwa yupo sawa tu, lakini ni kama akawa amebustiwa hivi, akawa amechanganyikiwa kidogo. Akaanza kuikandia ofisi. Na baada ya pale ni kama akili ikarudi sawa, akaanza kusema yeye hajaongea chochote kile. Sasa sio swala la kujiuliza sana, lakini muda sio mrefu utagundua kila kitu. Baada ya nyumbani, Jade alikuja kumtembelea Oluwalokomi. Na Oluwalokomi akawa anasema kwamba kila kitu pale kilikuwa kipo sawa tu. Yaani akimaanisha kwamba yeye aliongea vizuri, hakuongea yale maneno ambayo alikuwa anamwambia. Yaani jamaa anahisi kama ile ofisi imemkataa tu kwa kumpakazia maneno ambayo hakuyasema. Na jamaa akamwambia Jade kwamba anakumbuka mpaka swali la kwanza ulilomuuliza lilikuwa linasemaje, na akawa anamuelezea. Na tunaona kweli mshikaji baada ya kuulizwa swali la kwanza alijibu vizuri na mpaka wale mabosi wakawa wanafurahi. Baada ya pale ndio yule bosi alimkaribisha kisha akamuuliza kwamba Oluwalokomi, Ni kwa nini unaamini unafaa zaidi kwenye nafasi hii? Oluwalokomi akajibu kama alivyojibu mwanzoni. Upande wa pili anamwambia Jade kwamba na hapo ndipo matatizo yote yalipoanzia, na wakaniuliza mara nyingine tena nikawajibu. Sasa jamaa anahisi kwamba yeye alijibu kila kitu sahihi, ila haoni kama alikosea. Na tukiangalia kwenye maongezi yake alikosea kweli, na akawa anaita yule jamaa ni matapeli. Yeye anaona kama aliongea kila kitu sahihi, na mpaka hapa akawa anasema kwamba alijipanga kweli kwenye interview na alikuwa na uhakika kwamba kitu anachoenda kukiongea ndio kitakuwa ni kile kile. Sasa hii ni shida. Mwanzoni pia nilisema kwamba watu wengi tunaishi kwenye matatizo ambayo hatujui chanzo chake ni kipi. Kuna kitu kinachoendelea ndani ya huyu mshikaji na yeye mwenyewe hajui ni kitu gani. Sasa mtazamaji wangu, wewe unahisi ni kitu gani kinamtokea Lokomi? Hem, niambie hapo chini kwenye comment kabla hajafika mbali ya hii hadithi ili nijue mawazo ya kila mmoja. Karibu sana Filamu Africa Recap, subscribe na washe kialama cha kengele ili kupata taarifa recap zetu mpya zinapotoka. Na usisahau kulike, kushare kwa marafiki wengi ili wapate kujifunza zaidi. Baada ya siku, Lokomi alimpigia rafiki yake na akamweleza kila kitu kilichotokea kwenye interview. Mshikaji alikuwa akimtia moyo tu akimwambia kwamba kukosa hiyo kazi sio kukosa kazi milele, hivyo atapata kazi nyingine tu. Basi stori zikawa nyingi, kisha wakampatia rafiki yao mwingine ambaye alisoma naye, wakasalimiana pale na nini, kisha wakamuuliza lini atakuja. Mshikaji akasema weekend anaweza akaenda. Basi baada ya pale simu zikakatwa. Siku zilienda, Oluwalokomi akachukua simu yake akapiga kamera ya jirekodi, aongee kila kitu kama yupo kwenye interview, aone kama kuna kitu huwa anakosea. Basi baada ya kumaliza kurekodi aliangalia sana ile video akasema, lakini unaona sasa, mbona nimeweza kuwasilisha jambo langu vizuri tu eh? Kitu gani kingine ambacho napaswa kusema? Jamaa akawa anasema kwamba yeye ana tatizo ila wao ndo wana matatizo. Basi yeye anaona yupo sahihi kabisa, lakini akumbuka kama aliongea vibaya kule kwenye interview. Baada ya siku, mshikaji aliamua kurudi kwenye majukumu yake ya kawaida, yani kuwafundisha watoto tuition. Sasa akiwa anaendelea kuelekeza, watoto wakawa wanaziba pua zao ni kama wanahisi harufu mbaya hivi. Mshikaji akauliza, kwa nini mnaziba pua hizo? Mtoto mmoja akajibu akasema kuna kitu kinanuka vibaya mno. Jamaa akasema labda kuna kitu kiliuawa huko pembezoni mwa barabara. Basi jamaa akaendelea kuwafundisha watoto, lakini wakati anawafundisha watoto ndio kwanza watoto harufu ikaendelea kuzidi. Jamaa akawauliza ni kitu gani? Sasa akiwa anaendelea kuongea na watoto, kuna mshikaji akapita, akaenda kisha akarudi, akamuuliza anko, mbona kama unawakosesha hewa wa watoto? Wamekuja tu hapa kwa ajili ya kujifunza, usiwaue sasa. Jamaa akasema unamaanisha nini? Umpita njia akamwambia kwamba waoni wakiziba pua zao. Lokomi akajibu akasema kwamba walisema wanahisi harufu mbaya, lakini sijui inatokea wapi. Wewe unaisikia hiyo harufu? Jamaa akasema kwa nini sisikie sasa? Baada ya pale mpita njia akamwambia watoto wote waondoke pale kwamba leo tuition imeisha. Sasa hii inamaanisha kwamba huyo Oluwalokomi anatoa harufu mbaya sana ambayo yeye mwenyewe haisikii. Na baada ya watoto kuondoka, mshikaji alibaki akimsema akimwambia ukweli kwamba ananuka vibaya. Mshikaji jibu hadi kujinusa akasema lakini mbona amepulizia perfume ya kutosha? Basi Oluwalokomi alibaki pale akishangaa sana, anajinusa na yeye haelewi harufu inatokea wapi. Kwani ni kosa gani huyu jamaa amelifanya? Hey. Baada ya muda akiwa nyumbani kwake, alikuwa amekaa na huzuni sana. Kidogo simu ikapigwa, alikuwa ni Jade. Jade akamuuliza kuna nini, mbona kama uko sawa? Jamaa akasema hapana, nipo sawa tu. Basi Jade akamuuliza kwamba ni lini unakuja? Mshikaji akasema adhani kama ataenda. Jade akamwambia lakini kimekutokea nini? Mbona tulikuwa tushakubaliana? Jamaa akasema yeye ana muda hilo swala na hawezi akatoka kabisa nje. Jade akamwambia kwamba yeye hatopenda kabisa mama yake audhike. Na unajua hisia kwanza ni muhimu sana. Kwa kweli huenda akawa na nafasi kwa ajili yako kwenye kampuni yake. Huoni hata hilo? Lokomi akasema hakuna shida, yeye akakubali. Basi nakupenda na kupenda pia zikawa nyingi pale. Siku iliyofuata Lokomi alifika kwao na Jade. Akawa amevaa vizuri tu. Akampigia Jade akamwambia kwamba tayari ameshafika kwao. Baada ya pale akasogea mlangoni akagonga. Jade alitoka akaenda kumfungulia. Sasa fungua macho yako kwa makini na utizame ile tukio hapa. Lokomi alipoingia ndani kwa kina Jade akaonekana amevaa mavazi ya kiajabu ajabu sana, ukijumlisha na wigi fulani hivi hapo juu. Mama alipofika pale akashangaa sana akauliza huyu ni nani? Jade akamtambulisha kwamba jina lake ni Lokomi, ni rafiki ambaye alikuwa akimuongelea kumuhusu. Mama akauliza Ro nini? Lokomi mama. Nani yako? Lokomi akadakia kwamba sisi ni marafiki. God forbid. Huyu kichaa. Jade akasema mama, sio kichaa. Akamuuliza na wewe kwa nini umevaa hivi sasa? Jamaa akasema nimevaa nguo ambazo umeniambia nizivae. Na jamaa akawa anasisitiza kwamba yeye alivyovaa mbona ni vizuri tu. Na kweli tunamuona amevaa vizuri. Sasa hao wengine wanakiona kitu gani? Hey. Mama akamuuliza Jade kwamba kama sio kichaa ni kwa nini amevaa hivyo? Jade mwenyewe akasema yeye mwenyewe hajui. Mama akasema tafadhali kijana, toka nje ya nyumba yangu unanuka kwanza. Lokomi alijaribu kutaka kujitetea lakini akafukuzwa tu pale. Ikabidi aondoke na kiwigi chake chekundu. Baada ya Lokomi kuondoka, mama alimuita Jade akamuuliza ni amefanya nini? Jade akasema kwamba yule sio kichaa kabisa na anamjua mshikaji vizuri sana, sio kichaa. Mama akamwambia kama ndo marafiki unaowachagua, ninalikataa hilo na roho yangu pia inakataa. Na unisikilize, sitaki kukuona ukiwa na yule kijana tena. Mama alitukana sana pale kisha akaondoka. Sasa Oluwalokomi mbona kama ana uchawi ametupiwa eh? Hem, tuendelee kuangalia, tutagundua muda si mrefu. Huku nje Lokomi alimpigia Jade na akawa anamuuliza ni kitu gani kimetokea pale ndani. Jade akamuuliza kwa nini unanipigia eh? Lokomi, una matatizo gani wewe? Jamaa akasema mbona nimevaa vizuri tu, nimevaa kitu ambacho ni kizuri. Hivi umeona ulivyokuwa umevaa ovyo ovyo? Umekuja kwenye nyumba yangu kwa mara ya kwanza kumuona mama yangu, afu unavaa uchafu uchafu. Una matatizo gani wewe eh?
Hii kesi ya Lokomi imeshakuwa nzito. Mwisho mpaka Jade akamwambia kwamba kwa sasa sitotaka kuongea nawe kabisa kwa sababu umeiharibu siku yangu. Kisha Jade akamkatia mshikaji simu. Lokomi alibaki pale akijitizama kwamba mbona amevaa vizuri tu, na sisi pia tunamuona amevaa vizuri, lakini ndio hivyo tena wanavyomuona wao, kiwigi chekundu. Bila shaka mshikaji atakuwa amerogwa. Swali la kujiuliza ni nani atakuwa mhusika wa hilo swala. Mshikaji akiwa njiani anatembea bado anajiuliza maswali mengi sana kichwani, mpaka anajinusa, maana yule mama alimwambia ananuka vibaya tu. Mshikaji alifika alikaa pembezoni mwa barabara alilia sana. Baada ya siku mshikaji aliendelea na maisha yake kama kawaida. Leo alikuja kwa Mama T, alikuja kununua zake mayai na tambi. Alipofika pale Mama T akaanza kuisikia ile harufu, akamuuliza Oga teacher, kwa nini unanuka vibaya hivyo? Jamaa akasema, Mama T, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini kusema hivyo? Mama T akamwambia kwamba lakini kwa nini hujaoga na hujabadilisha nguo unapotaka kutoka nje? Jamaa akauliza, lakini unamaanisha nini kwamba nanuka vibaya? Akamwambia ndio, unanuka vibaya, unanuka kama kitu kilichokufa. Wakati huo akaingia dada mwingine pale. Na yeye pia alipofika pale akaanza kuziba pua yake, kumaanisha kwamba na yeye pia anaisikia ile harufu. Hapa ndipo Ololokomi akajua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ololokomi ilibidi aondoke tu. Toka hapo, nenda kabadilishe nguo zako bana. Unaonekana kama mwenda wazimu. Huyu dada alivyobaki pale akamuuliza Mama T kwamba ni kitu gani kimempata teacher? Kwa nini teacher anaonekana kama vile? Na wewe swali gani hilo unaniuliza? Kwani mimi naishi naye nyumba moja? Chukua kilichokuleta hapa afu ache kuniuliza maswali ya kipuuzi. Upande wa pili kwa Ololokomi, alivyorudi nyumbani ni yeye na kioo. Akawa anajiuliza ni kitu gani kwani nimekivaa. Akachukua tu perfume pale akaanza kujipulizia. Alijipulizia perfume tatu, anasema mbona zinanukia tu. Sasa akiwa pale ili anatupa macho kwenye kioo hivi, akamwona yule mwingine ambaye amevaa wigi anamchekea. Kisha likapotea. Mwamba kupikicha macho na anafumbua hivi analiona likarudi tena likawa linamchekea vibaya, macho yamewaka. Hey! Sasa kitakuwa kimemkuta nini Lokomi? Na hizi ndio shida ambazo nimezisema pale mwanzo kabisa kwamba tunaishi na shida ambazo hatujui mwanzo wake ni nini. Mshikaji haelewi chochote kile. Ilibidi akae tu na akaanza kulia sana, huku akilalamika kwamba mbona anavaa vizuri tu na ananukia. Sasa wakati ule ule analia pale, mlango kagongwa. Akauliza nani hapo? Kisha akafuta machozi chapo akaenda akafungua mlango. Alikuwa ni Jade. Jade aliingia akamwona mshikaji amevaa kiwigi chake chekundu na zile nguo zake hazieleweki. Lakini mshikaji akaonyesha tabasamu tu la kawaida. Jade aliingia ndani kisha akamwambia kwamba Lokomi, nisikilize. Sijui kama ni madawa au ni uchawi, lakini unahitaji msaada. Na tafadhali sana naomba nikusaidie. Jamaa akasema Jade, ni kama sikuelewi hivi. Nahitaji msaada kivipi sasa? Jade akamwambia ni kitu gani ambacho ukielewi? Ujioni unavyovaa mavazi ya ajabu. Jamaa ikabidi ajiangalie. Jade akamwambia kwamba lakini kwa nini ujioni? Jamaa akasema nilichokivaa kipo sawa tu na nimevaa vizuri. Nisikilize, labda unanionea aibu kuniomba msaada, lakini nipo hapa, nataka nikusaidie. Jamaa akamwambia Jade, asante sana na ninakushukuru mno. Jade alitaka kuongea kitu lakini mshikaji akamfukuza tu pale ndani. Jade akamuuliza nini? Jamaa akamwambia unaweza ukaondoka tu Jade. Jade hakuwa na maswali mengi, ikabidi aondoke tu pale. Na mshikaji akamfungulia mlango kisha akaufunga. Si akarudi kwenye hali yake ya kawaida, yani akarudi Lokomi ambaye amevaa vizuri. Mwamba aliishiwa nguvu, ikabidi akae tu pale chini akilia huku akilaumu. Mida usiku mwingi huko rafiki yake alistuka. Akawa ni mtu ambaye kama amejua kitu fulani hivi. Kisha ikabidi akae. Akaita jina Bamidele, kwa nini? Kisha ikabidi atoke pale chumbani akaja mpaka kusebleni. Akaita Bamidele, Bamidele, rafiki yako. Kwani ni kitu gani Lokomi amekufanyia wewe? Yaani kosa gani ambayo alifanya ambalo hukuweza kumsamehe hadi ukaharibu maisha yake? Bamidele akauliza kivipi? Kivipi nini sasa? Unasema nini? Mbona sikuelewi? Bamidele aliuliza. Sasa kulingana na haya maongezi hapa, tunagundua ukweli ambao ulikuwa umefichwa. Kumbe hii anaijua siri ya Bamidele, yaani kumfanya Lokomi ahangaike vile. Mara ananuka, anavaa nguo ambazo watu wanamuona kama kichaa. Baada ya muda hii alikuja kukutana na Lokomi na akamueleza kila kitu. Akawa anamuuliza kwamba kama kuna kitu amewahi kumfanyia Bamidele, aende akamwombe msamaha. Lokomi akasema kuna kitu kishawahi kutokea lakini sio kitu kikubwa sana, yani hata hakina maana. Akasema washakuwa na mabishano, kisha tunaonyeshwa kwenye kumbukumbu. Hii siku washikaji walikuwa wakirushiana maneno sana. Sasa moja kati ya maneno ambayo Bamidele aliyatamka, alimwambia mshikaji kwamba yeye atafanikiwa kabla yake, na akamwapia kabisa, akisema kwamba hata elimu yake haitampeleka popote pale. Ololokomi akasema kwamba hivyo ndio ilivyotokea na kilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Yeye akasema kweli kilikuwa ni kitu cha kawaida. Sasa hii ikabidi amshauri Ololokomi kwamba kama inawezekana waende kwa Bamidele na akamwombe msamaha. Baada ya huko nyumbani sasa, Ololokomi alikuwa amelala pale chini akimwomba Bamidele msamaha. Yeye akamwambia kwamba sababu iliyotufanya tuwepo hapa, unatakiwa umsamehe huyo mshikaji. Wakati huo anaziba pua tu. Bamidele baadaye naye amsamehe mshikaji, akawa anagomba kuhusu harufu ambayo anaisikia pale ndani. Yeye akasema kwamba kwa nini unazungumza kwa kelele na vitisho eh? Usinitishe bana. Ni nini hicho sasa? Nisikilizeni, ninyi wote mnajua kwamba ninapokuwa na ndoto huwa inatimia. Na hiki sio kitu cha kuchambua sana, nilipata ndoto. Tunaonyeshwa ndoto ambayo hii aliiota sasa. Alionekana Bamidele yupo kwenye kilinge akitamka maneno yake ya kichawi, na yote alikuwa akimloga Lokomi, na akamuita Lokomi kichawi atokee pale ndani. Lokomi mtoto wa Duni. Lokomi alitokea pale kisha Bamidele akawa anacheka sana. Karibu Lokomi, ninakuamuru kwamba uvue hizo nguo nzuri ulizozivaa na uvae hizi nguo chakavu. Kisha akamtupia pale, afu akawa anacheka kishirikina sana. Kwa hiyo Lokomi alivishwa nguo na Designer wake Bamidele. Simulizi ya ndoto ya E inaisha, Lokomi anasimama na muangalia tu E, kisha ikabidi akae tu kwenye kochi. Wakati huo E na Bamidele wanatupiana maneno sana. Lokomi ndio haelewi nini cha kufanya maana ameachwa njia panda. Lokomi ilibidi asimame na akamuuliza E kwamba usiniambie kwamba yote uliyosema hapa ilikuwa ni ndoto tu. Mshikaji akawa anaitikia huku ameziba pua. Sasa Ololokomi alikasirika sana kwa sababu amemwona kama E anajaribu kutaka kuchonganisha na haiwezekani ndoto tu ndio ikafanya jamaa aone kama ni uhalisia. Hivyo alikasirika sana, ikabidi amwombe msamaha Bamidele kisha akaondoka tu pale. Bamidele na E wakabaki wakitupiana maneno tu. Sasa ukweli utakuwa ni upi? Je, ndoto ya E itakuwa inasema ukweli au E mwenyewe atakuwa ndo mchawi ameamua kumsingizia Bamidele? Hem, tuendelee kuangalia, maana mpaka sasa kwa wao wawili hatujui mchawi ni nani. Baada ya siku nyingi sana kupita, tunaona kuna dada mmoja yupo njiani analalamika sana. Alivuka barabara, upande wa pili alikuwepo Lokomi. Alipofika pale wakasalimiana, kisha akamwambia, anko, tafadhali, ninaomba unisaidie msaada kidogo kutoka kwako. Jamaa akamwambia, ngoja nikuulize swali kwanza. Na mimi kwenye msaada unaoomba uhusiani na pesa kabisa, si ndio? Ubinti akasema yeye shida yake ni pesa. Lokomi akataka kuondoka pale. Binti akamwambia, naomba nikuelezee hata ilivyokuwa. Akaanza kumsimulia kwamba yeye anaenda kwenye interview. Alikuwa amebeba begi lake, kuna watu wakatokea wakampokonya, na kwenye begi ndio kulikuwa kuna kila kitu mpaka pesa yake ya nauli. Hivyo huyu binti shida yake ni hela ya nauli tu, anataka aende kwenye interview. Lokomi akamuuliza, aya, unahitaji shilingi ngapi? Ubinti akasema nina hela 2000 tu. Lokomi akashangaa, na hela 2000? Sasa Lokomi naye ana pesa ya kutosha, akimpatia ubinti pesa yake yote naye anaishiwa. Jamaa akamwambia, ni kama unanidanganya, roho yangu haitakusamea wewe. Binti aliapa sana akisema kwamba ni kweli kabisa na anaapia kwa Mungu kabisa. Basi Ololokomi ikabidi ampatie yule binti pesa na yeye akabaki na shilingi 500 tu. Binti alimshukuru sana sana yani. Baada ya pale yule binti akaondoka akaita zake boda. Ololokomi alibaki pale akiwaza sana, maana hata ile aliyokuwa amebaki nayo ndio hela ya kula mwezi mzima. Mida baadaye Ololokomi alikuja kwenye kilinge cha mganga fulani hivi hapo mtaani. Mganga alipotoka alimsalimia, lakini alimshangaa sana. Akamwambia kwamba leo siwezi kukuhudumia kabisa, hivyo rudi nyumbani tu. Jamaa akajibu akasema kwamba nilidhani tayari ulikuwa ukiniombea ukiwa ndani kule, maana nilikuwa nikisema amen kwa maombi yako yote ya huko ndani. Mganga akasema kwamba hakuna unachoweza kubadilisha ikiwa niliamua kukuhudumia na baadaye nikabadilisha maamuzi yangu. Kwa hiyo ondoka tu nyumbani. Ololokomi alimuomba sana mganga, lakini mganga hakutaka kumsikiliza, yeye alimfukuza tu pale. Ololokomi alivyotoka huko nje akawa anajiuliza maswali mengi sana. Kwani ni kitu gani kimetokea eh? Na kwa nini amenifukuza pale? Basi ikabidi aondoke huko akilaumu sana. Wakati huo yule binti ambaye alimsaidia pale awali naye alikuwa anarudi na boda kutoka kwenye interview. Aliposhuka kwenye boda alimuona Ololokomi akitembea kwa kilalamika sana. Basi binti alimtizama kwa muda kisha ikabidi aondoke. Upande wa pili kwa mganga huko anafunga mahesabu yake ya siku ya kutibia watu. Pale pale akaingia huyu binti. Kumbe huyu binti ni mtoto wa mganga bwana. Basi mzee alikuwa akimsifia sana binti yake. Baada ya pale binti akamuuliza kwamba nimeona kuna mshikaji hapo nje. Sijajua kama atakuwa ametokea humu ndani au la. Alikuwa amevaa suruali nyeusi. Mzee akastuka, ah, ile ni kesi nzito sana kama ni yule mshikaji. Nilimfukuza kwa makusudi tu, afu nikamwambia arudi tena, lakini nilimdanganya. Nilimuondoa kwa ustadi tu. Yaani kama nikikufungua macho yako ya kiroho uone alichonacho, hutomruhusu akae karibu yako kabisa. Binti akamwambia, lakini kwa nini hujamsaidia na umemwona kabisa na matatizo? Mzee akasema ile tatizo ni kubwa sana kupita kiasi. Binti aliyemlaumu sana baba yake. Mwisho akamwambia kwamba kama nakumbuka alitoka hapo nyumbani amebeba begi, lakini hajarudi nalo, ni kwamba limeibiwa. Na yule jamaa ndo mtu pekee ambaye amemsaidia na ule usafiri akaelekea kwenye interview, na kwa bahati nzuri amepata kazi. Baba utamsaidia bana, ngoja niende nikamuite. Mzee alikuwa hataki kabisa, maana mshikaji ana uchawi mkubwa sana ndani yake. Huku nje huyu binti alitoka, alipofika pale hakumuona mtu yoyote yule. Alijaribu kuangaza, lakini mshikaji tayari ameshapepea na kujua atakuja kumuona wapi yule mshikaji. Upande wa pili nyumbani kwa kina Jade, na yeye mama yake amekuja kumtaarifu kwamba amemtafutia mchumba ambaye ana maisha classic, achana na yule chizi mwenye kiwigi chekundu ambaye anavaa mavazi ambayo hayaeleweki. Basi Jade alipinga maamuzi ya mama yake. Upande wa pili utamuona Ololokomi amekaa ndani kwake ana mawazo sana. Alikuwa hadi analia, ameshajikatia tamaa kijana wa watu. Baada ya miezi kadhaa kupita, Ololokomi alikuwa amekaa zake mtaani ana mawazo kinoma. Ikuja gari moja ikasimama pale, kisha kioo kikashushwa. Alikuwa ni yule binti mtoto yule mganga. Alimtizama sana, cheki mshikaji anavyoonekana, lakini yeye haoni hicho kitu. Basi yule binti alishuka pale akamshtua mshikaji kisha akajitambulisha. Akamkumbusha kwamba yeye ni yule binti ambaye alimsaidia nauli siku ile anaenda kwenye interview. Na akamwambia alipata kazi na sasa hivi anapokea mshahara wake mzuri tu na ameshanunua mpaka gari. Basi mshikaji alimfurahia sana yule binti. Mwisho binti akamwambia kwamba watoke waende mahali wakaongee. Basi jamaa alipanda gari kisha wakaondoka pale. Baada ya siku yule binti ilibidi amlete Ololokomi kanisani. Basi alieleza shida yake na bahati nzuri huyo kiongozi wa dini aliona kile kitu ambacho Ololokomi amevalishwa. Alielezea vitu kuhusu maisha ambayo watu wengi wanaishi kwa mtaani. Baada ya pale ikabidi wapige goti chini na waanze kusali. Upande wa pili pia tunamuona Jade pia alipiga goti chini akaanza kusali kwa ajili ya Olokomi. Basi maombi ya ukombozi yaliendelea na ilikuwa ni ndani ya siku 7. Basi Ololokomi aliombewa mno. Tunarudishwa kwenye kumbukumbu mwanzoni kabisa filamu inaanza. Ololokomi akiwa njiani kuelekea kwenye interview, kuna mdada alimwagia maji ya samaki.
Pozi kwanza. Sasa hapa ndo pale mwanzo kabisa nilikwambia kwamba kalili mavazi ambayo Ololokomi ametoka nayo nyumbani na mavazi ambayo amefika nayo kwenye interview yalikuwa ni mavazi mawili tofauti, si ndio? Sasa ili tukio liliruka kwa sababu moja tu. Ili ni tukio ambalo Ololokomi lilimtokea na lilisahau kwenye maisha yake. Sijui unanielewa hapo? Hem, tuendelee kuangalia afu nitakuelewesha kitu tena hapo baadaye. Sasa ile siku Ololokomi alivyomwagia maji ya samaki, hakutaka kabisa kuelewa, alimgombeza sana huyu binti. Wakati anagomba pale, kuna mbibi kizee mmoja alifika pale. Ubibi alipofika akauliza kwamba kijana, kwani amekufanyia nini kibaya mpaka umgombeze kiasi hicho? Ubibi akawa anadai kwamba amesikia muda mrefu sana yule binti akimwomba Ololokomi msamaha, lakini mshikaji hakutaka kabisa kumsamehe. Ololokomi akadakia akasema kwamba mama, huyu binti amenimwagia maji ya samaki mimi. Mpendwa wangu, tunamkosea Mungu na huwa anatusamehe. Haijalishi ni kitu gani huyu binti amekufanyia, hivyo unapaswa umsamehe tu. Ololokomi aligomba sana, kutaka kabisa kuelewa. Bibi akamwambia kwamba lakini kwa nini? Nina uhakika tulifundishwa vizuri sana, lakini wewe ulikataa mafunzo, ndio maana huna wazee nyumbani kwenu. Unawezaje kusema kwamba ninazungumza upuuzi? Hutakiwi kusema hivyo. Ololokomi aliwaka sana kutaka kuelewa. Akaona kama huyu bibi mbona anamzingua, anaona kumwagia maji ya samaki kawaida eh. Bibi naye akamwambia kwamba lakini kumbuka kwamba amekumwagia ni maji ya samaki tu, au labda kuna kitu kingine hapa. Ololokomi akasema ah, kwa hiyo sio kitu eh? Okay, hakuna shida. Na yeye akachukua ile maji ya samaki kisha akamwagia yule bibi. Bibi akamwambia kwamba hakuna shida juu ya hili, umefanya vizuri sana mpendwa wangu, umefanya vizuri eh. Baada ya pale Ololokomi akawatolea maneno ya ajabu kisha akaondoka pale. Bibi alipofika nyumbani sasa, hapo ndipo akampiga Ololokomi bonge la laana. Ehe, tumejua ukweli sasa. Ndio maana pale mwanzo kabisa nilikwambia kwamba watu wengi tunapitia mambo mengi sana na hatujui chanzo chake ni kipi. Na tunatakiwa tuheshimu kila mtu, bibi, babu, mdogo, mkubwa. Umeona kilichomtokea Ololokomi eh? Hakumuheshimu yule bibi wa watu na huku alikuwa akijaribu kumuelekeza tu. Mwisho wa siku akafanya dharau zake kama malipizi ya kuonyesha kwamba maji ya samaki ni aibu, yani shombo. Sasa hilo tukio waliiruka kwenye hii filamu kwa sababu moja tu, kuonyesha kwamba Ololokomi alisahau dhambi aliyowahi kuifanya hapo awali. Baada ya pale maisha ya Lokomi yaliendelea kama kawaida na huyo binti, basi waliendelea kufahamiana na nini. Mwisho wa siku mpaka Lokomi akapata kazi bwana. Basi ilikuwa ni furaha sana kwa huyo binti. Alikuja akamkutanisha na Jade na washikaji kuombana misamaha na kupenda na kupenda pia zikawa nyingi. Mwisho maisha yao yaliendelea, wakawa wanapanga siku za harusi na nini. Na tumaini langu kubwa ni kwamba kwa yote aliyetizama hii filamu basi itakuwa imemsaidia sana, kwa sababu ina mafunzo ambayo yanatokea kwenye maisha yetu ya kawaida. Vitu ni vingi tunavifanya, vingine tunavisahau na hatujui madhara yake ni yapi, hatujui faida zake ni zipi. Kwa hiyo tuweni makini, dunia sasa hivi imechafuka sana. Hii movie inaishia hapa, inaitwa AMI. Niambie hapo chini kwenye comment umependa kitu gani kwenye hii filamu. Pia nikukumbushe kusubscribe na kuwasha kialama cha kengele ili pale tunapoachia movie zetu tu unapata taarifa wa kwanza na unakuja kuzitizama. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.